A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii inaitwa daba fil manami, kumuota fisi usingizini. Nini maana yake? Ikhwani, nianze na nukta yangu ya kwanza. Tunasema kumuota fisi usingizini anajulisha ya kwamba mwanamke mwovu, mwanamke mbaya, mwanamke mjinga au mwanamke mzee mchawi. Hiyo ni nukta yake ya kwanza. Kwa hiyo hata kuna sehemu nyingine huko watu hujigeuza kuwa fisi vile vile, yaani ni mchawi aenda kuanga na anajigeuza kuwa fisi. Kwa hiyo hiyo ni maana yake. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota daba fil manami, kumuota fisi usingizini. Tunasema kumuota fisi, ukimuota fisi umempanda mgongoni mwake au ukamuota fisi unamiliki, kama jinsi unavyomiliki mbuzi, ng'ombe, kondoo. Sasa na yeye ukawa unamwota kwamba unamiliki huyo fisi, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba maana yake ni kwamba utapata mwanamke mwenye sifa kama za fisi. Utampata mwanamke mwenye sifa kama za fisi. Fisi anajulikana sifa zake, mojawapo ni ile sharasun, uroho. Yaani huwa anadhani hata mtu akiwa anatembea ule mkono akiupunga namna hiyo, anajua huu mkono utakuja kudondoka tu nije nichukue. Kwa hiyo inakuwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo uroho, tamaa na mambo mengine. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kumuota fisi usingizini, tunasema tabu fil manami, kumuota fisi ndotoni kuwa unampiga mishale basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba wewe na mkeo mtatupiana maneno na mtatumiana wajumbe. Maanake ni kama vile kwenye ndoa ukishavurugika, ukishakuwa sintofahamu fulani, sasa mume anasema, mke anasema na nini, na hatimaye sasa vijumbe vinaanza sasa. Kama jinsi kwenye Qur'ani inavyosema, Mwenyezi Mungu anasema kwamba wanapokuwa wamefarikiana au kuna tofauti baina ya mke na mume na mnataka kuleta islahi, basi wa pande ya mke na pande ya mume wakutane pamoja, waliongelee jambo hilo ili ndoto iweze ndoa iweze kuendelea katika hali za namna hiyo. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota fisi usingizini, tunasema dabu fil manami, kwamba kumuota fisi unampiga mawe au unampiga bunduki katika hali hizo, basi jozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utamtelekeza mke wako. Hiyo ndio maana yake. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota fisi usingizini, tunasema tabu fil manami, kwamba kumuota fisi unampiga panga, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utaufungulia ulimi wako kwa mkeo. Maana kumfungulia ulimi ni sawa na kumsema sema, kumtusi, kumnanga. Yani wewe ulimi wako hauna breki kwa mkeo. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kumwota fisi usingizini, tunasema dabu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anakula nyama ya fisi, unakula nyama ya fisi, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa umerogwa na utapona. Umerogwa lakini pia utapona. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota fisi usingizini, tunasema daba fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota anakunywa maziwa ya fisi, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utamchiti, wanasema utamsaliti mke wako au utakuwa ni muhuni. Hiyo ndiyo maana yake. Kwa hiyo ndoto zingine wakati mwingine zinakuja kuumbua. Unaweza ukasema mimi nimeota nakunywa maziwa ya nani? Anasema we malaya wewe, punguza umalaya, ndio maana yake. Lugha nyepesi, punguza umalaya. Ndoto inakusuta. Ama nukta ya tisa ya ndoto ya kuota fisi usingizini, tunasema dab'a fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa umepata manyoya ya fisi au umepata ngozi ya fisi au umepata mifupa ya fisi, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapata mali kutoka kwa mwanamke. Manake ni kama wale ambao wanasema, wanapenda, wanasema vijana wa kisasa wa 2000 wanasema nini, majima masio mshangazi. Yani anaenda kulelewa huko. Limama linasema haya, hizi pesa wewe endesha tu biashara, wewe almadi kazi yako moja tu ndio iliyokuleta hapa, hii biashara wewe endesha tu, nimependa shughuli yako. Kwa hiyo manake wewe utapata limshangazi. Watoto wa 2000 wana hatari. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kuota fisi usingizini, tunasema dabu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa umemchoma fisi kwa mkuki, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utamtelekeza mke wako au mkweo. Kama wale ambao wanatelekeza, hajui mke kala nini, kamkaje, kajitibia vipi, yeye hana mpango na familia yake, yeye mbele kwa mbele. Sasa hii ni hatari katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ndoto yako ni maisha yako, ndoto yako ni mali yako. Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuitelekeza ndoto yako, usikubali kuiona ndoto yako si lolote si chochote. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Ikhwani, takuja kuendelea kwa siku nyingine biidhnillahi rahmani, nukta ya 11 ya ndoto ya kuota fisi, lakini niishie kwa nukta hii ya 10, na kwa siku ya leo niseme dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.